Ama kweli kwa Iran ni kweli imeweza kupata pigo zito sana baada ya wanajeshi zaidi ya 100,000 kuweza kufanyiwa vitendo vya uharamu na nchi ya Israel, ambapo pia hata kwa Trump na yeye aliweza kuzungumzia kile ambacho kinaendelea baina ya nchi ya Iran pamoja na Israeli baada ya Israel kuweza kuwatandika na kuwapa kichapo cha mbwa mwizi kabisa nchi ya Iran kwa kuwatokomeza wanajeshi ambao unaambiwa ni zaidi ya 100,000 kwa nchi ya Iran, licha ya kwamba wameamua kuficha na kusema kuna wanajeshi zaidi tu ya 50,000 ambao waliweza kuteketezwa na nchi ya Israeli baada ya kuweza kutumiwa mashambulio yaliyoweza kuwazidi kasi na kuwazidi pia formula pamoja pia na umakini ambao ulikuwa zaidi huko upande wa Israeli. Kwa hiyo hata wakaona sio sahihi kuweza kuwashtua wananchi, kuweza kuambia kwamba labda waliweza kufariki wanajeshi hao walikuwa ni 50,000 na sio 100,000. Kwa hiyo nusu nzima wameweza kuitoa kwa lengo la kutoa taharuki kwa nchi ya Iran, ila kinachoendelea mpaka sasa hivi mambo ni kama hayo, mambo hayako shwari, wanajeshi wanaendelea kupungua, wanajeshi wanaendelea kupitia changamoto na wakati mgumu sana baina ya ugomvi wao pamoja na nchi ya Israel, na ndio maana kwa hiki kinachozidi kuendelea, basi Irani kama hawatosalimu amri, kama hawatokubali kwamba Israel is the best, basi nafikiri watakuja kuiweka katika kumbukumbu ya historia.